Maisha yake Larry yako hatarini, mtazamaji. Nikikwambia hili, ningependa sana uweze kusikiliza kwa umakini. Maisha yake Larry yako pabaya. Kwa nini niweze kusema haya, mtazamaji? Kabla sijakuambia, tafadhali tumia fursa hii kuweza kubonyeza alama iliyoandikwa neno subscribe iliyo chini ya video hii, na kama uko Facebook piga like na follow, na kama uko pale TikTok tafadhali zidi kufollow na zidi kulike, ndiposa Trenda Kenya izidi kusonga na kuwa chaneli bora zaidi ya kuletea matukio yote kuhusu udaku ndani ya kipindi cha Ayana. Larry maisha yake yako hatarini sababu, mtazamaji, Bryson ashapata ripoti akiwa pale gerezani kwamba kuna mtu ambaye amekuja kunyemelea girlfriend wake Asha, na hili jambo, mtazamaji, halitaweza kuacha Bryson akiwa ametulia. Fahamu fika kwamba Bryson amekuwa akimpenda sana Asha na amekuwa akihakikisha kwamba hata kama amekuwa ni gaidi akiwa amefanya mambo ambayo si mazuri, amekuwa mstari wa mbele kumpenda Asha. Ila pia wakati ambapo alishikwa na kuweza kupelekwa pale gerezani, ni Asha ambaye alitumika kufanya huyu Bryson aweze kukamatwa, mtazamaji, maana alimdanganya kwamba wewe bado nakupenda, hata akamdanganya kwamba na ujauzito wake, jambo ambalo lilipelekea Bryson kuweza kujiachilia kirahisi na kuweza kukamatwa na wale maafisa wa polisi. Sasa akiwa pale gerezani amepata ripoti kwamba kuna jamaa ambaye jina lake ni Larry ambaye anatamba huku nje, na hili jambo litafanya Bryson aweze kutoka gerezani. Mtazamaji, amini usiamini, yule ni gaidi. Nikikwambia kwamba Bryson ni mtu hatari kwa salama, unafaa uweze kusikiliza hii kiumakini na uweze kuniamini haya, sababu Bryson kama amekuwa akifanya missions zake zote ziweze kuwa successful, kutoka gerezani itakuwa ngumu akuje kuweza kudeal proper na huyu Larry. Hii itafanyika, mtazamaji. Najua kuna wengi ambao watapinga hili, lakini ukweli ni kwamba Bryson ataweza kutoroka gerezani kuja kuhakikisha kwamba anaweza kupigania mapenzi yake yeye pamoja na Asha. Zidi kufuatilia sababu haya yote utazidi kuyashuhudia ndani ya kipindi cha Ayana, mtazamaji, huko mbeleni. Kwa sasa ningependa uweze kusubscribe tena kwa mara nyingine kama hujaweza kusubscribe, uweze kulike video hii, utumie fursa hii kuweza kushare video hii kwa wale ambao ungependa pia waweze kupata hii.